Mtakatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana.
Wapendwa nyote, tumsifu Yesu Kristo. Masomo ya leo kwa namna ya pekee, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya na somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka yanaeleza juu ya nafsi ya mwana wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo kama kuhani, hususani kazi zake, majukumu yake, nini hasa huyu mwana wa Mungu alikuja kufanya hapa ulimwenguni. Kazi hizo zimeorodheshwa vizuri sana na Nabii Isaya kwamba kwanza ametiwa mafuta, amemiminiwa mafuta ili awahubiri wanyenyekevu habari njema. Kazi ya kwanza kabisa ya kuhani mkuu Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ametumwa kuwaganga waliovunjika moyo. Ametumwa kuwatangazia mateka uhuru wao na kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, akiwafungulia walio wafungwa. Na katika somo la Injili ni Yesu Kristo mwenyewe alipokwenda Nazareti kule alikolelewa, ndivyo alivyojitambulisha. Na mwishoni alipoona wanashangaa, aliwaambia, kwa hakika maneno haya yametimia leo. Maneno haya mnayoyasikia yametimia, kwamba huyo mwenye kuwahubiri habari njema wanyenyekevu ndiye mimi, mwenye kuwaganga waliovunjika moyo ndiye mimi, mwenye kuwafariji wenye mahangaiko mbalimbali ndiye mimi, mwenye kuwafungua wafungwa toka gerezani ndiye mimi, mwenye kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa ndiye mimi. Ndivyo alivyojitambulisha. Na utume huo kama ambavyo tunashuhudia katika maadhimisho ya juma hili kuu, aliutimiza kwa uaminifu mpaka tone la mwisho la damu. Alikaza shingo yake kama gumegume, kama jiwe, hakulegea hata kidogo, japo alipatwa na maumivu makali sana yatokanayo na utendaji wake kama kuhani. Wapendwa, habari njema kwetu ni hii: ukuhani huo ambao Baba wa milele alitaka utamalaki ulimwenguni kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, haukukoma na yeye pekee, kwani ni yeye Kristo mwenyewe tutakavyosikia katika utangulizi prefasio ya leo, aliwashirikisha baadhi ya watu akiwapa mamlaka yake ile ile, akiwapa nguvu zake zile zile, ili waweze kuitimiza ile kazi ambayo yeye alipelekwa na Baba wa milele kuitimiza. Nao ni makuhani wetu, ni mapadre wetu. Kanisa kwa usahihi kabisa huwaita mapadre Kristo mwingine. Na hata katika prefaso leo tutasikia kwamba tunahimizwa sisi mapadre kujibidisha katika kufanana na Kristo kuhani mkuu, ambaye ametushirikisha sisi ukuhani wake, japo tunabaki katika hali yetu ya unyonge, ya udhaifu, lakini kwa unyenyekevu na uchaji tunaokuwa nao kwake, yeye anatujalia kufanana naye kikamilifu kabisa. Na hivi sadaka yake, huduma zake, yale yote ambayo alikuja kuyatenda yanaendelezwa kutendwa na mapadre na makuhani. Ndiyo maana basi siku ya leo pamoja na mengine ni siku mwafaka na njema kabisa ya ninyi waamini wenzetu kutuombea sisi mapadre wenu, sisi makuhani wenu, ili muweze daima katika sisi kukutana na Kristo mwenyewe, Kristo anayewaganga Mnapokuwa mmevunjika mioyo, Kristo anayewafariji mnapokuwa katika mahangaiko ya maisha, Kristo anayewahamasisha kuishi maisha matakatifu pale ambapo mnakuwa mmepotoka na kuanza kuishi maisha yasiyofaa. Mkutane na Kristo anayewafungulia milango ya magereza yenu, magereza ambayo mengine mmeingizwa, lakini mengine mmejiingiza ninyi wenyewe na hamuoni mlango wa kutokea. Sisi mapadre wenu, sisi makuhani wenu, tuwasaidie kutoka gerezani ili muweze kuwa huru, ili muweze kuishi maisha yenye furaha, ili msiwe tena watumwa wa yule muovu. Hiyo kazi tunaifanya na tutaweza kuifanya tu endapo neema ya Mungu i pamoja nasi, na neema hiyo tunaipata kwa sala, kwa maombezi yenu. Hivi basi leo kwa namna ya pekee mtuombee. Tutawaalika pia baada ya kurudia viapo vyetu vya upadre, vya ukuhani, tutawaalika mtuombee ili yote ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma kuyatenda tuweze kuyafanya kwa uaminifu. Ni rahisi sana kulaumu wakati mwingine, ni rahisi sana kunung'unika, lakini wakati mwingine ni vigumu sana kuona una umuhimu na una jukumu la kumwombea huyo unayemlaumu, huyo unayemnung'unikia, kwa sababu tukumbuke, shetani naye ana akili. Shetani naye ana akili. Anajua kwamba akikupiga wewe mwamini mlei, anakuwa amepiga sehemu ndogo tu. Akimpiga padre, anakuwa amelipiga taifa la Mungu. Kama tunavyojua, asipokuwepo padre, jinsi ambavyo tunakuwa na mahangaiko makubwa. Hatuna Ekaristi Takatifu, na tunatambua kanisa haliwezi kuishi bila Ekaristi Takatifu. Wenzetu wa Kristo wa kwanza walithubutu kusema sine eucharistia non possumus, bila Ekaristi Takatifu sisi hatuwezi. Sasa wapishi, waandaaji wa Ekaristi Takatifu ndiyo sisi makuhani wenu. Mtujalie kile ambacho ninyi mnajaliwa kama neema, muweze kutugawia kwa njia ya sala, kwa njia ya maombi, ili kwamba Mwenyezi Mungu mgawaji wa yote aweze kutusimamia sisi, kututia nguvu, kutuimarisha, kutukinga kwa namna ya pekee na hatari zote ambazo zinatutenga na kazi hii njema sana na kubwa tuliyoipewa. Tumepewa mamlaka ya kuwatangazia ninyi uhuru ule wa pekee kabisa. Unapokuwa umefungwa katika gereza la utumwa wa dhambi, ni padre ambaye anaweza kukunyoshea mikono na kukuambia uende na amani, tazama dhambi zako zote zimeondolewa, umefunguliwa kutoka gerezani. Ndiyo maana basi tumthamini sana padre, tuthamini sana maisha ya padre, tuthamini sana uwepo wa padre kati yetu, tujali sana huduma hizo za kipadre, tuwaombee mapadre wetu, tuwasaidie kwa huduma zetu ili wasitindikiwe. Wapendwa, tangu Agano la Kale kuhani alitengwa na umiliki. Tangu Agano la Kale uzao wa Haruni uliochaguliwa kama uzao wa kikuhani ulitengwa na umiliki. Kuhani hakutakiwa ahangaikie mali.
Kuhani hakutakiwa ahangaikie urithi. Kuhani alitakiwa ahangaikie roho za watu. Ila yeye katika mahitaji yake ya kila siku ilikuwa atunzwe na wale anaowahudumia. Ninyi waamini, mtuhudumie sisi, mtusaidie sisi katika mahitaji yetu ya kawaida. Katika mahitaji yetu ya kawaida mtuhudumie ili sisi tushughulike na roho zenu. Tusishughulike na miradi mikubwa ya ajabu tukatumia muda mwingi zaidi huko kuliko kuwahudumia ninyi. Mkifanya vyema nafasi yenu, utume wenu, kwa hakika mapadre nao watafanya zaidi na zaidi katika nafasi yao. Niwashukuru mapadre wenzangu kwa utumishi wenu, kwa huduma zenu mnazozitoa katika mazingira rafiki na yasiyo rafiki, katika magumu, katika uzito wake. Nawashukuru sana na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu ili muendelee kujaliwa afya njema ya mwili na roho, muweze kusikilizwa na kupata utii wa wale mnaowahudumia, ili hao kondoo waweze kuonja upendo wa mchungaji, na wakati huo na kondoo nao waweze kuwa na upendo wa dhati kwa mchungaji wao. Na ninawashukuru kwa namna ya pekee kwa sababu tunaanza pamoja safari ya kuliunda jimbo hili jipya la Mafinga. Nawashukuru kwa ukubali wenu wa kuwa sehemu ya safari hii. Basi kila mmoja ahakikishe kwamba anatenda vilivyo ili taifa la Mungu hili liendelee kustawi. Lakini niwashukuru pia ninyi waamini kutoka mazingira na maeneo mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine mmekuwa na ushirikiano mzuri na wachungaji wenu, na hata mambo yamekuwa kama yalivyo kwa sababu ya hali hiyo. Tuombe hali hiyo njema iendelee kustawi, iendelee kukua, ili Mungu atukuzwe na sisi wanadamu wote kabisa tuupate wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.